Maimartha amewapigisha shoti bwana Shilole na Esha Buheti. Maimartha akawapigisha shoti Shilole na Esha Buheti. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Maimartha ameweza kuposti hapa habari ambako siku ya jana kama sikosei, Shilole aliweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kudai kwamba ilikuwa ni picha ya pilau na kudai kwamba kutakuwa na pilau kwenye mgahawa wake wa Dodoma tu, kwa sababu Dar es Salaam ndo hivyo alipata majanga. Kwa hivyo akaposti ile pilau na kusema litakuwepo pilau kwenye mgahawa wake wa Dodoma. Sasa Maimartha akampigia Shilole simu na kumpa pole na kumuuliza vipi, anawaambia nini mashabiki zake na vitu kama hivyo. Lakini Shilole hakumjibu chochote, akakata ile simu. Unaona bwana, alimpokea, mambo vipi, safi na nini, pole, asante, unawaambia nini mashabiki zako kwa sababu tumeona leo umeposti pilau. Shilole akakata ile simu. Sasa Maimartha akampigia Esha Buheti akamuuliza vipi ndugu yangu. Esha Buheti akapokea simu akamuuliza vipi, safi. Akamwambia kwamba umeona mwenzako Shilole amepata majanga, ulimpigia hata siku moja hata kumpa pole na nini? Esha Buheti akamwambia niko nina kazi, niko busy na pika, niko busy na pika baadaye. Akakata simu, kitu ambacho Maimartha baada ya kuwa amewapigia wote wawili na wote kama wakamkataa, Shilole akaambiwa zungumza na mashabiki zako, akakata simu. Esha Buheti akaulizwa kwamba ulimpigia Shilole simu kumpa pole na nini? Esha Buheti akakata simu. Maimartha akaja akaandika kwamba Shishi Shilole, tumezungumza naye kwa mara ya kwanza kabisa tangu achomewe mgahawa wake tarehe 29, huku hasimu wake cousin Esha Buheti abaki na kigugumizi, agoma kusema lolote. Ungekuwa wewe ndo Esha Buheti ungesema nini? Jamani, Mungu kwamba Mungu atufanyie wepesi kwetu sote. Alafu akamtagi hapa Shilole, akamtagi na Esha Buheti, anasema twendeni tukawasapoti wote kwa pamoja. Sasa kila mmoja hapa amezungumza lake baada ya Maimartha bwana kuwa amewapigisha shoti hivyo. Ambapo kama huyu hapa anasema sasa Mai, huu si uchonganishi, ulitaka Esha Buheti afanyeje? Ujue sometimes mtu akisha jenga uadui, ukisema umpe pole anaweza akupe kesi ya unafiki. Esha Buheti sio mwehu, ni mtu ana soft heart. Sidhani kuwa anaweza furahia kilichotokea kwa Shilole. Huyu akaja akasema kwamba huyu ni mjinga sana, anataka tu kuwapigisha shoti wenzake. Mwingine akasema kabisa, kwa sababu kwamba exactly vipo vya kufurahia ila sio hilo. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Anasema anaweza kupa kesi ya uhaini endapo ukimpigia ukampa pole. Mwingine akasema sasa Esha Buheti anahusikaje hapo jamani? Kwani huwezi toa pole zako kwa Shilole bila kumhusisha Esha Buheti? Hebu muache dada wa watu bwana. So watu unaona hapo wamemvaa Maimartha na kuona kama amepigisha shoti watu.